Nataka nikuhakikishia ya kwamba haki yako utaipata. Huenda umekata tamaa, unaona kama hautapata haki yako. Nataka nikuhakikishie ya kwamba wewe unaenda kupata haki yako. Huenda umetelekezwa, huenda umedhulumiwa, huenda umepokonywa, huenda umedharauliwa, umefanyiwa matendo ambayo ni ya ajabu na ya kuhuzunisha, lakini hata huenda una kesi mahakamani, lakini imeshindikana wewe kupata haki yako. Nataka nikuhakikishie ya kwamba haki yako unaenda kuipata. Nikisoma Luka 18 mstari wa 7 hadi 10 hadi 8 inasema, Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Nawaambia atawapatia haki upesi. So siri hapo ni kumlilia Mungu mchana na usiku, kumlilia Mungu wakati wote. Mgeukie Mungu, mwambie shida yako, mwambie hoja zako, mwambie matatizo yako, mwambie yanayokusibu, mwambie uchungu wako, mlilie Mungu, na amehakikisha ya kwamba atapeana haki tena upesi. Tukisoma Mithali 20:22 inasema, mngojee Bwana naye atakuokoa. Ina maana ya kwamba haki inaweza kuchelewa, lakini ukimngoja Bwana kwa zaburi, kwa subira na kwa imani, hakika Bwana atakuokoa. Pia tunaendelea tukisema Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 20, mlango wa 20 mstari wa 17 inasema, jipangeni, simameni mkauone uokovu wa Bwana. Ya kwamba ni kujipanga. Jipange ndani ya Mungu, jipange ndani ya neno la Mungu, jipange kisawasawa, kama vile Rose Muhando alivyoimba, jipange, simama, jipange sawasawa. Tena ikasema simameni, simama imara, usitingishwe, usibabaike, simama imara ndani ya Mungu, ndani ya neno la Mungu, ndani ya maandiko ya Mungu. Mkumbushe Mungu maagizo yake na agano lake. Mkumbushe Mungu kama alivyoahidi kwako katika maisha yako kupitia neno lake. Tena imesema jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana. Ukisimama imara ndani ya wokovu, ndani ya Mungu, utaona wokovu wake. Na pia tunaendelea kwa kusoma Wagalatia 6 mstari wa 9 inasema, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna. Huenda tunapitia tunayoyapitia kwa sababu hatukuwa wa kutenda mema, tulitenda maovu. Huenda tunalipwa kwa sababu ya kutotenda mema. Huenda unapitia shida kisa na maana wewe ulijisababishia kwa kutenda maovu, kwa kufanya mambo mabaya kwa wenzako, kwa kutenda mambo yasiyompendeza Mungu. Pengine wewe ulitesa watoto wenyewe, pengine wewe ulitesa mwanamume wa wenyewe, ulitesa mwanamke wa wenyewe, ulitesa watoto wa wenyewe. Mungu aenda anakulipia. Lakini Biblia imetufariji na kutuambia ya kwamba tusichoke kutenda mema, maana tutavuna. Wagalatia 6 mstari wa 9. Tusichoke kutenda mema, tuendelee kutenda mema, na kwa hakika tutavuna. Utavuna unachokipanda. Kwa hivyo siri ya kufanikiwa na kupata haki, je, wewe ni mtenda haki? Je, unatendea wengine haki? Ndiposa wewe uitishe haki kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu si mdhalimu. Apandacho mtu ndicho anachovuna. So tenda mema, utavuna mema. Tenda haki.